ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فالعياذ بالله. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ayuha al-ikhwa, ittaqullaha azza wa jalla wa ati'uhu fa innahu faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah tabaraka wa taala na mumtii Allah tabaraka wa taala, fa innahu faqad faza al-muttaqun. Hakika hali ilivyo, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa fillah, maudhui yetu tutazungumzia as-sadiqu ma'a Allah wa ma'a an-nas, lakini ahamu shay as-sadiqu ma'a Allah, mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha ikhwa fillah, man as-sadiqu ma'a Allah, ni nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Man alladhi athbata sidquhu ma'a Allah, nani amethibitisha ukweli wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Man alladhi yarju athawaba wal jazaa bisidqihi ma'a Allah, nani kati yetu anayetaraji malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Si kwa jingine, ni kwa sababu ya ukweli wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha ikhwa, sualun: man as-sadiqu ma'a Allah fi muamalatihi, nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika muamala wake? Man as-sadiqu ma'a Allah fi aqidatihi, nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika akida yake? Man as-sadiqu ma'a Allah, ni nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, ayuha almu'minun, innal hayata at-tayyiba wal qa'idatu as-saada wa asasun aqibatu al-hasana fi dunya wal akhirah takammana fi as-sidqi ma'a Allah fi adh-dhahiri wal batin. Ndugu zangu katika imani, hakika asili ya uhai, asili ya maisha yaliyo mazuri na kaida wa kaidatu saada, na kanuni ya mafanikio, wa asasun aqibatu alhasana, na msingi ambao mwisho wake ni mwema au mwisho wake ni mzuri, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhera. Takamana fi sidqi ma Allah, misingi hiyo, kaida hizo, asili hiyo imejificha ndani ya ukweli kwa Allah, mtu kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ya mafanikio kwa amali zetu tuzitendazo ili zitufae mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siri yake imejificha ndani ya ukweli wako na Allah subhanahu wa ta'ala.
Humo ndo kuna siri ya kufanikiwa kwako, na humo ndo kuna siri ya hasara yako, na humo ndo kuna siri ya kufeli kila ulichokuwa unakitenda. Na si hivyo tu, bali siri imejificha ndani ya ukweli wako na Allah subhanahu wa ta'ala, adh-dhahira wal-batina, ukweli unaoonekana na ukweli usioonekana. Yakulu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falau sadaqu Allah lakana khayran lahum, laiti watu wangekuwa ni wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jinsia zote, wanaume kwa wanawake, viongozi kwa waongozwa, almuhimu bilhayati kulliha shamila, kwa maisha mazima watu wangekuwa wakweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakana khairan lahum, ingekuwa ni sababu ya wao kupata kheri katika dunia na akhera. Ina maana kinyume chake, kutokuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kukosa kheri hapa duniani na akhera. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, falinahris ala tatbiqi sidq fi majallati alhayat. Ndugu zangu katika imani, hebu kila mmoja na awe na pupa, tupupie kila mmoja wetu ala tatbiqi sidq, kufuatilia kutabikisha ukweli fi majallati alhayat, katika nyanja zote za maisha ya dunia, katika nyanja zote, njia zote unazopita, ili tuweze kufanikiwa, hebu tuwe wa kweli katika maisha yetu ya dunia, kwa sababu inna lisidq fadhailun adhim, hakika katika kuwa mkweli kunapatikana fadhila kubwa. Kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mkweli kwa watu, kuwa mkweli katika maisha yako ya dunia, na ukweli zaidi uhakika wake endapo utakuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kila sehemu zote zilizobakia utakuwa ni mkweli, kwa sababu wewe utakachokuwa unakitafuta ni kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fadhila zake ni kubwa. Wa fihi turfa'u qadrak au wa fihi yurfa'u qadrak, na katika kuwa mkweli unainuliwa daraja, heshima yako inakuwa juu inda Allah wa inda khalqihi, unakuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Man sadiqu ma Allah, ni nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Watafuzu bil janna, na kitendo cha wewe kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapata kufaulu kwa kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watuslam minan nar, na kusalimika na moto. Waturzaqul baraka, kitendo cha wewe kuwa mkweli unapata riziki kubwa ya baraka, unaruzukiwa na baraka ndani ya maisha yako ya kila siku, ndani ya dawa zako, ndani ya harakati zako za kila siku. Kitendo cha wewe kuwa mkweli, unachokichuma mavuno makubwa, unapata baraka baada ya kuipata pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mbali na moto, basi unaruzukiwa baraka. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, fa inna as-sadiqu ma Allah la yatahaqqaq illa biluzumi taqwa wal istiqamati ala ma yuhibbuhu Allah jalla wa ala wa yarda. Ndugu zangu katika imani, fa inna as-sadiqu ma Allah, hakika yule anayetafuta kuwa mkweli kwa Allah, yule ambaye ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli huwa haupatikani hivi hivi, bal la yatahaqqaq, ukweli wako pamoja na Allah haupati uhakika, haupati uimara, haupati thamani ukweli wako illa biluzumi taqwa, isipokuwa pale ambapo mtu utajilazimisha kwa namna yoyote itakavyokuwa na kwa hali zozote zitakavyokuwa, Na kwa kile utakachokuwa unakitamani na kukipenda, pamoja na kuwa unakitamani, lakini unachotakiwa kuwa nacho ni biluzumi taqwa, kujilazimisha kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wal istiqama, haishii hapo, na kuwa na istiqama, kuwa na msimamo, kujisimamia wewe mwenyewe, kuwa na msimamo, ukajisimamia, ukajifunga wewe mwenyewe ala ma yuhibbu Allah wa yarda, kwa yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Bihaythu takunu himmatu ala hamlin azim wa qawaidun amima wa aqidatun mustaqima wa yakunu qalbuhu muta'alliqan bi rabbih wa mawla. Ayuha almu'minun, ili ukweli wako uweze kuwa sawa ni pale ambapo itakuwa hamu yako, hamu ya mja itakapokuwa hamu ya mja, hamu yangu mimi na wewe, hamu yetu itakapokuwa imebeba ala hamlin adhim, imebeba mzigo mkubwa, amana iliyokubwa, wa kawaidun amima, utakapojilazimisha kubeba msingi ulioijaa dini nzima, msingi uliojaa dunia na akhera, wa aqidatu mustaqima, msingi uliobeba akida iliyo imara na iliyo madhubuti, wa yakunu qalbuhu mutaallika bi rabbihi wa maula, ikawa moyo wa mtu huyu, moyo wangu na moyo wako, mutaallika bi rabbihi wa maula, moyo wa mtu ukawa umejitundika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wake azza wa jalla. Ina maana muda wote ikawa wewe kalbuka mutaalliqu ila Allah, moyo wako umejifunga kwa Allah, umejitundika kwa Allah, muda wote una hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maqsudu sadiqu ma Allah. Ayuha almu'minun, maksudi ya kuwa mkweli pamoja na Allah, ambayo ni martabatun aliya, kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni daraja la juu, la yasilu ilaiha al-insanu, mwanadamu hawezi kufikia daraja hilo la kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa bibadli nafsahu lillah, isipokuwa mpaka atoe maamuzi ya kuikabidhi nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, apunguze tamaa, asiwe na tamaa, asiwe na husda, asiwe na wasiwasi, bali muda wote amejikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaithu yakunu amruhu tabu'an amri Allah, kiasi kwa namna ambavyo mambo yake, jambo lake analoliamua liwe chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu ma yuhibbu Allah, alipende lile analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakrahu ma yakrahu Allah, achukie kile anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo inakutenga na kukusafisha na kukuosha na matamanio ya nafsi yako. Hiyo inakufuta, inakusafisha tabia zako ulizonazo. Hiyo inakutoa kwenye maumbile ulionayo, manake unajisafisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakrahu ma yakrahu Allah, anachukia yale ayachukiayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yafalu ma yu'mar, anafanya yale aliyoamrishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, aina as-sadiqu ma Allah? Ndugu zangu katika imani, nani mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hebu wewe hapo ulipokaa na mimi niliposimama, falinatasal bianfusina, tuulizane, kila mtu ajiulize yeye mwenyewe, je, yeye ni mkweli kwa Allah? Ni mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala? Kama ni mkweli, amekuwa mkweli tangia lini na amekuwa ni mkweli kwa lipi? Yakulu Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika huu msingi ambao ni mkubwa, msingi ambao umebeba aqida, msingi ambao umebeba miamalat, msingi ambao umekuwa ni amima, umebeba mambo mengi. Asema laisa albirru, sio wema, antuwallu wujuhakum, kuelekeza nyuso zenu, qibala almashriqi walmaghrib, pande kati ya mashariki na magharibi. Walakin albirra man amana billah, lakini mwenye kufanya wema ni yule atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nani aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Wal yawmil akhir, Na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, akaamini malaika, wal kitab, akaamini kitabu, ismul jins alkitab, ametaja kitabu ismul jins kikikusanya vitabu vyote ikiwemo kitabu kitukufu ambayo ni Qur'an al-Karim. Wanabiyin, lakini akaamini manabii. Hii yote ni kufuata yale waliokuja nayo manabii na kuyaacha yale waliokataza. Wa ata almala ala hubbi, akatoa mali kwa mapenzi yake, akatoa mali wakati anaipenda kuwapa watu wa karibu, waliyatama, maskini kuwapa maskini, kuwapa mayatima, walmasakin, na kuwapa maskini, wabni sabil, na wapita njia, wasailin, na wenye kuomba, pia vile vile kuwakomboa watumwa. Wa aqama sala, akatoa akasimamisha sala, wa ata zaka, akatoa zaka, walmufuna bi'ahdihim idha ahadu, na wale wenye kutekeleza ahadi zao pale wanapoahidi. Wasabirin fil ba'sa'i wadharra, na wale wenye kuwa na subira pale ambapo wanapata matatizo, ufakiri na mengineyo yanayofanana na hayo, wadharra, na matatizo kama magonjwa na mengineyo, wa hina albas, na wale wenye kuelekea wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kusaidia pale ambapo ndipo sasa mahala pake ndipo kuna shida, shida imebana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli, hao ndio wa kweli, wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, jipime kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Katika hizi sifa ambazo zimetajwa ndani ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa haqiqatu sidqu ma'a Allah wa ma'a an-nas. Ndani ya aya hii atakayeitabikisha akaiweka kwenye matendo yake ipasavyo, si kwa usanii, akawa mkweli, basi huyo ndiyo atakuwa amepata uhakika wa ukweli, kuwa mkweli wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na watu. Fattaqullaha ibadallah wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah enyi waja wa Allah, na muwe miongoni mwa wale ambao ni wa kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadallah, ittaqullaha wa ati'uhu wa'lamu ala annakum mas'ulun wa'lamu ala annakum hamaltum al-amana 'azima. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtii, na mtambue kwamba mmebeba amana iliyo kubwa. Ndugu zangu, tumebeba amana iliyo kubwa. Lau kushifa anna, laiti amana hiyo ingefunguliwa hapa duniani, kila mtu angepambana kwa namna ambavyo iwezekanavyo ili aweze kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, amana tumeibeba, vitu vyote vimeikataa amana, lakini kwa hamalaha al-insan, akaibeba mwanadamu amana hiyo. Lakini pamoja na amana hiyo kuibeba mwanadamu, mwanadamu amekuwa ni mwenye kujidhulumu, ni mwenye kujisahau, hajitambui mwanadamu maadamu anaishi ndani ya dunia. Ndugu zangu katika imani, waalamu ala anna al-yawm laysa al-yawm kal-amsi, leo sio kama jana. Tambueni ndugu zangu katika imani, laysa al-yawm kal-amsi, leo sio kama jana. Hali uliyokuwa nayo jana sio utakayokuwa nayo leo. Hali uliyokuwa nayo miaka 10 iliyopita sio ulionayo leo. Laysa al-yawm kal-amsi, leo sio kama jana. Yawezekana leo hii wewe una cheo, unaheshimika, lakini ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Yawezekana kesho ukawa mwingine. Utajiri ulionao sivyo itakavyokuwa kesho. Hivyo hivyo na elimu na mengineyo, ulivyo leo sio kama utakavyokuwa kesho. Kila yaumin huwa fi sha'ni. Ndugu zangu katika imani, hebu kila mmoja wetu na atambue kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anayosema kwamba kila siku ina jambo lake. Almuhimu yahtaju alistidad, la msingi Inahitajia maandalizi, kila mmoja afanye maandalizi. Yastaghilu waqtahu, atumie vizuri muda wake. Wayaj'al waqtahu sunduku a'mali salihah, aufanye muda wake kuwa ni sanduku la kuhifadhia matendo yaliyo mema. Jalia muda wako unaoishi katika dunia ni sanduku ya kuhifadhia matendo yako yaliyo mema. Talqa biha Allah yawma al-ardh alayhi, matendo mema ambayo utakutana nayo na yawe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku utakapoelekea kwake. Ayuha al-ikhwa, aina sadiqu ma'a Allah, yuko wapi mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waweza ukaniambia ni yule anayeswali sana, waweza ukaniambia ni yule mwenye elimu nyingi ana madigrii, waweza ukaniambia ni yule ni yule ni yule ni yule, lakini pamoja na yule unayemdhania yeye, hebu tumuulize, anta sadiqu ma Allah? Ndiyo wanakudhania kwamba wewe unaweza kuwa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hayo, kweli wewe unavyojiona ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nadhani jibu atakupa au jibu atabakia nalo yeye mwenyewe, atajua yuko upande gani. Ibadullah, ayuha almu'minun, man arada an-naja wal falah fi dunya wal akhirah fa alayhi bis-sidqi ma'a Allah biqalbihi wa amalihi. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, atakayetaka kuokoka na kufaulu duniani na akhera, fa alayhi bisidqi ma Allah, ni juu yake, ni lazima kwake ajilazimishe kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe mkweli pamoja na Allah. Wa huwa ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Hebu kuweni wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli hali wa fi ayi hali, kwa hali zozote zile, bali kuweni mkweli, kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe mkweli mmoja wenu au mmoja wetu bikalbi wa amalihi, kwa moyo wake na matendo yake. Ndugu zangu katika imani, na hapo ndipo kuna kazi, ndipo sheitani anachezea. Unaweza ukawa mkweli wa matendo, lakini ukawa muongo wa moyoni. Moyoni hauna kitu, farigha, moyo ni mtupu, hauna kitu, lakini matendo nayo mengi, sijida kubwa. Kiingia kwenye muhadhara, mashallah tabarakallah, alimuhimu ndani ya mambo mbalimbali uko vizuri, lakini je, ndani ya moyo wako uko vizuri? Hapo ndipo tunachezewa watu walio wengi. Ndugu zangu katika imani, tumwangalie Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, anasema la khaira fi qawlin la yuridu bihi sahibuhu wajhu Allah, hakuna kheri yoyote ile kwa matendo ya mtu yoyote yule, kwa namna atakavyokuwa, au maneno yoyote yule, la yuridu bihi sahibuhu wajhu Allah, akawa yule mwenye matendo hayo au maneno hayo hakusudii uso wa Allah, hakusudii kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema innaha manzilatun min manazili ahli al-iman, man nazalaha naja wa rufiya daraja fi darain. Asema innaha manazil innaha manzilatu min manazili ahli al-iman, hakika mtu kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ni kituo miongoni mwa vituo vya watu wenye imani. Bila kuwa na imani utafanya shughuli nyingi, utafanya mambo mengi, lakini sio mkweli. Utasali lakini sio mkweli. Utapanga mambo mbalimbali ambayo ndani ya macho ya watu yanaonekana ni mambo ya dini. Utafanya vitendo mbalimbali vinavyoonekana ni vya dini, lakini ikiwa haujawa mkweli ndani ya moyo, mambo yataharibika. Asema ni manazil min ahli imani, ni kituo miongoni mwa vituo vya imani vya watu wenye imani. Man nazalaha naja, mwenye kuteremka kwa mipango maalum, kwa hatua, akaingia kwenye nafasi hiyo ya ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naja, ataokoka na atainuliwa daraja daraini, katika vituo viwili, nyumba mbili, ambayo ni dunia wal akhirah. Lakini pia vile vile Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anaendelea kusema, anasema fahamlu sidqi Au fahamilu sidq ma'a Allah kahamilu aljibali rawasiya la yatiquhu illa sahibul azaim. Ndugu zangu katika imani, subhanallah, yakulu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema kubeba ukweli, yani hamilu sidq ma Allah, mwenye kubeba ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli huo si kazi ya kawaida. Asema aliyebeba mzigo huo wa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kahamilu jibalu rawasia, ni kama vile amebeba mlima mkubwa, ni kama vile amebeba mlima mkubwa. Ndio maana ukichunguza, ukijichunguza, waweza kugundua mambo mengi ambayo wewe sio mkweli, pamoja na shahada ulionayo. Ndio utagundua kwamba kweli kumbe ni mlima, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah. Anasema kubeba ukweli ni kama kubeba mlima ulio mkubwa, la yatikuhu, hapana awezaye kubeba mlima ulio mkubwa, illa sahibul azaimi ma Allah, isipokuwa yule ambaye ametoa maazimio ya kweli, ana maamuzi ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maudhui ni kubwa, bali la msingi ni kila mmoja aangalie kaifa huwa ma Allah, kaifa sidquhu ma Allah, ni vipi ukweli wake pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ukweli ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli ni sifa miongoni mwa sifa za mursalin, miongoni mwa sifa za mitume. Nasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, laysa bi shay'in anfa'u min al-abdi as-sidq rabbih au as-sidq ma'a rabbih fi jami' al-umuri. Asema hakuna kitu chochote, shay'un nakira, hakuna kitu chochote ambacho ni anfa'u, kinamfaa mwanadamu zaidi, anfa'u lil-abdi, kinamfaa mwanadamu zaidi ya yeye kuwa mkweli kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote. Hakuna kitakachonifaa mimi, hakuna kitakachokufaa wewe zaidi ya mimi na wewe kuwa wa kweli wa ndani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhu, asema arba man kunna fihi faqad rabiha as-sidqu wal haya wa husnul khuluq washukru. Ibn Abbas anasema mambo manne atakayekuwa nayo faqad rabiha, huyo mtu amefaulu, huyo mtu amepata faida. Asidiku moja wapo ndio maudhui yetu, akasema ni ukweli, na yakaunganisha mambo mengine, wal hayau, na kuwa na aibu, wa husnul khulqi, kuwa na tabia nzuri, wa shukru, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kulla hayo yote yahmiluhu as-sidqu ma'a Allah au tahmiluhu as-sadiqu ma'a Allah, yanabebwa na yule atakayekuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hebu kila mmoja wetu najitahidi kuwa mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukweli ni sababu ya tahqiqi ridwanullah, kupata uhakika wa radhi za Allah, kuhakikisha radhi za Allah, alwusul ila manzilati al-abrar, kwenda kwenye nyumba ya watu waliowema, nafasi ya watu waliowema, tahqiqu tumainina fil qalbi, kupata uhakika wa matumaini ya moyo wako, kwa sababu waweza ukawa unafanya ibada lakini matumaini ya moyo wako hayapo, kwa sababu najua wewe sio mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapokuwa mkweli, angalau matumaini yanakuwepo, matumaini yanakuwepo, lakini pia vile vile kuipata pepo na kujibiwa dua na kupata ujira ulio mkubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mlioamini, ittaqullah, pamoja na kuwa mmeamini, sio uwe na imani utosheke. Mawaqara fil qalbi wa sadaqatuhu al-amal, imani ni ile iliyokita ndani ya moyo, alafu matendo yakaitafsiri imani iliyoko ndani, matendo yako yakatafsiri imani iliyoko ndani. Allah subhanahu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu, wa kunu ma'as sadiqin, Muwe pamoja na wakweli. Tumalize kwa kauli ya mshairi mmoja, asema: sal nafsaka ma alladhi yaj'aluka tukhalifu sawabu fi qawlika wa amalika. Ndio kauli yetu ya mwisho ndani ya khutba yetu ya leo. Mshairi anasema sal nafsaka, iulize nafsi yako, iulize nafsi yako, ma alladhi yaj'aluka tukhalifu sawabi, ni lipi linalokufanya uende kinyume na yale aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Ni kipi kinakufanya uwe kinyume na kupatia fi kaulika wa amalika, kwenye maneno yako na matendo yako? Ni kipi kinachokufanya hivyo? Uzito uko wapi? Umebeba nini? Unalemewa na nini mpaka unachelewa hata yafika yaqini, mpaka mauti yakufikie? Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema muabudu Mola wako mpaka mauti yakufikie. Ndugu zangu katika imani, tuwe wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata naja na falahu duniani na akhera, na vinginevyo tunabakia ndani ya hasara tu al-abadiyya, hasara za milele. Ndugu zangu katika imani, huu ujumbe unifikie mimi na ujumbe ukufikieni na wengine huu ujumbe utufikie. Hebu tuwe wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina sadiqu ma Allah, ni nani mkweli pamoja na Allah? Ni nani mkweli kwa Allah? Wakati unatafuta ni nani mkweli pamoja na Allah, unaanza wewe mwenyewe kujiangalia, je, wewe ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda anil arba'ati al-khulafa. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.